Yes bwana. Sauti ya Simba na Nkuruma. Okay bwana, Wema Sepetu mwanangu haito bodi ya filamu Tanzania baada ya kuvaa kivazi ambacho kimewashangaza watu wengi na watu kusema kwamba ushauri wa Gigy Money. Ndugu yangu we, kama tuje namba naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ya ushashambe na udaku mwanangu. Wewe kumekucha mwanangu, okay. Wema Sepetu bwana aacha gumzo baada ya kuvalia kivazi cha netineti ndani ikionekana mwanandani kuonekana. Sauti ya Simba na Nguruma. Okay mwanangu, najua kuna mavazi ya kina dada ambayo yameshauti mitandaoni na yanaonyeshana watu wengi kuya comment vibaya. Hivi karibuni Wema Sepetu, msanii wa kuigiza filamu Tanzania au msanii maarufu Tanzania wa filamu, aacha gumzo baada ya kuvaa kivazi ambacho kinaonyesha mongo yake ya ndani na watu kuona kufuli lile, yani kufuli linaonekana, kitu ambacho kimeongelewa sana mitandaoni na watu kusema ushauri utakuwa wa Gigy Money. Kwa sababu alikuwa kipindi cha karibuni alikuwa karibu sana na Gigy Money, alikuwa kama shoga yake fulani hivi, yani watu ambao wanashauri sana, wanashauriana katika bodi yao ya akili. Yani wamezungumzia kwa mtu ambaye mnakaa karibu afu mnaongelea kitu ambacho kinakuwa kweli, umeelewa? Kwa hiyo watu wengi baada ya Wema Sepetu kuonekana na Gigy Money kwa muda mrefu hapa karibuni, na mwisho siku kaonekana akavaa kile kivazi, inazungumza kile kivazi ambacho kinaonyesha kwamba mango yake yako payo payo. Yani unajua kuna mavazi ya kuvaa. Rahisi kwa mwanamke kuvaa tight ambayo ni neti. So zungumze kineti, maana ukizungumza tight unakosea. Ni neti ambayo ina matundu matundu. Mwisho wa siku akavaa mwanandani mweusi. Nadhani wakubwa mshanielewa. Yaani mwanandani mweusi akavaliwa ndani. So ukimwangalia vizuri, ukimzoom, unaona kabisa mahaga ya hapa, unaona kabisa huyu hapa kakaa payu payu, yani yupo yes, nadhani umenielewa mkubwa mwenzangu. Kitu ambacho na bodi ya filamu pia waliangalia hili, wakamwona kama msanii wa kuigiza ambaye amekosa heshima na anayeshusha tasnia ya filamu Tanzania. Yes bwana, nimekosea kidogo hapa, nimechapia. Okay, tuishi nalo hilo. Kwamba tasnia ya filamu Tanzania anashusha heshima yake. Kwa hiyo tasnia ya filamu kuna tumuite bwana, njoo kwanza Wema Sepetu bwana. Mbona unatudhalilisha kwa vivazi tofauti tofauti? Ama tukupiga pembeni. Maana siku hizi mimi napenda sana sheria zao kwamba wakiona huendani na sanaa inavyotaka basi wanakutoa usifanye sanaa. Yaani kama anaona kama say Amber Rutty alizingua. Alifanya video ya ngono, mwisho wa siku Basata alipoona kwamba katoka nje ya msanii wa kuimba anavyotaka, wakamwambia usifanye kazi ya kuimba ndani ya miaka kadhaa. Unaelewa? Lakini watu walimuombea ombea, mwisho wa siku akaruhusiwa. Let's say kina Mbosso, tukizungumzia Billnass pia walipigwa bang kwamba wasifanye kama muziki wa aina yoyote, na alikuwa na Whozu alipigwa bang wasifanye kazi aina yoyote. Na sasa hivi tunaona dada Wema Sepetu wamezingua, lakini sijajua maamuzi yalikuwa maamuzi gani, sababu ameitwa kwenye bodi ya filamu na bodi ya filamu bado hawajatoa maamuzi kutokana na kivazi alichovaa Wema Sepetu. Je, ukimwangalia tu profile picture, angapi picha yangu profile ni Wema Sepetu ambaye kavaa kivazi cha neti. Nadhani mkiona kivazi cha neti iko hapo chini, angalia hapo chini. Vazi alilovaa ni neti hiyo. Alafu ukichunguza hiyo neti kwa ndani utaona kufuli. Yes. Unaona sasa ile pale kufuli. Alafu ni mwanamke ambaye anaheshimiwa na wazazi wake, ni mtu ambaye rese, ni mwanamke ambaye anatakiwa aheshimiwe. Kwa hiyo je, kwa mavazi haya nani atakupa heshima? Je, ni mwanamke Tanzania atakawa hivi kweli? Tuulizane tu mimi na wewe ambao tunaongea. Mwanamke Tanzania ambaye mwenye sifa ya mwanamke, mwigizaji wa filamu, msanii maarufu ambaye kizazi kinakuangalia wewe ili mali kijifunze. Maanake utasikia sanaa ni kioo cha jamii, kinafundisha jamii ili waweze kutokana na mambo fulani. Ndio maana mtu anavuta bangi, anafundisha kutokana na movie zake kwamba watu wasivute bangi. Watu walevi tunatoa ushauri wasiwe walevi. Urkuda wazinzi tunatoa ushauri wasiwe wazinzi. Kutumia movie zetu, kutumia muziki wetu ili watu wengine waelimike. Je, Yeye Wema Sepetu kuonesha maisha yake halisi, anavaa nguo za neti, kuonesha makalio, kuonesha nini na nini. Je, anapaswa kuwa wa kioo cha jamii? Yaani anapaswa wanetu wamwige, au ndo tule tunaishi katika sanaa ya kuzoeana? Kwa sababu ukisema sanaa, msanii ni mtu ambaye anaelimisha jamii. Unaelimisha jamii aliyekuwa mwenyewe sio muelewa kwenye jamii. Yaani wewe unavaa nguo za neti afu unataka jamii kufuatishe, kuiga matendo yako. Inawezekana kweli? Kusema kweli Wema Sepetu umezingua sana katika hili, na inaonekana watu wengi hawajapenda. Hata mimi mwenyewe Dazeni Simba wa Nyikani sijapenda kutokana na vazi ulilovaa hapa limekushusha heshima yako. Yaani sana yako unaifanya itakuwa bure kama utavaa mavazi kama haya. Sababu sisi tunapenda mwanamke ambaye anajistiri na anajua nini maana ya mwanamke. Mwanamke kamili ni mtu ambaye anastiri mwili wake na kutunza heshima yake. Wewe unaonyesha mambo yako nani? Nazungumza na mabinti wa leo ambao mnavaa vivazi ambazo vinakuwa haviko sawa. Nazungumza na nyinyi kwamba mnachofanya mnakosea kwenye jamii, kwa sababu huwezi kuvaa vazi ambalo linaonyesha maungo yako ya mwili. Siku hizi wanavaa yanaitwa crop top, alafu wanavaa kitu ambacho zamani kilikuwa asili ni urembo wa mume wake mtu ndani, lakini yeye anavaa na urembo ule unaonekana. Nazungumzia wanawake mnaovaa shanga alafu zinaonekana mbele ya jamii. Yaani unavaa ili hadi watu waone kama umevaa shanga. Jamani, hili jambo haliko sawa. Labda nizungumze na nyinyi ambao pia mnavaa vitovu vyenu viko nje, kwamba hili jambo pia haliko sawa. Na wengine wanavaa taiti zina matundu matundu. Je, ukibako utasema kitu gani? Hilo nalo haliko sawa. Ewe wanajamii kabisa, nizungumze na nyinyi. Je, mnaona kwa hao dada ambao wapo mitandaoni kwa sasa wana trend na nguo zao za ajabu ajabu, wako sawa? Nenda kwenye comment mwanangu, andika hapo. Kama wako sawa, andika wako sawa. Ila kama wapo sawa, basi andika hawapo sawa. Mito Dazeni Simba Nyikani, mzee kang'aa, nikupuliza handsome boy, sema tu sema mapenzi ni wapi kwa namba zangu za simu mwanangu ni 0685 100 168. Hapo unanicheki WhatsApp mwanangu. Usinipigie, unipigie hatuwezi kuongea chochote. Ila nicheki WhatsApp kwa comment, afu nishauri kitu itakuwa viete kwa light itakuwa janta kabisa. Nakupenda sana. Asante.